Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na leo ni siku nzuri kabisa, siku ambayo naamini ina macelebrity wengi na watu wengi ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Sasa tutaenda kuzungumza kidogo. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Anko G. Tumesema tunataka kumuuliza maswali mbalimbali. Naamini mtazamaji kuna vitu vingi unataka kuvifahamu kuhusiana na yeye, lakini mambo gani amepitia mpaka sasa. Unajua chumvi, unajua kuna watu wanazaliwa na kufa wanakuwa wajala chumvi, lakini yeye yupo mpaka leo pia. Anazungumza kitu gani? Anko G, mambo vipi?
Mi niko poa kabisa kama mnavyoniona niko happy.
Bwana, heri ya siku ya kuzaliwa bwana.
Nashukuru sana.
Okay, siku ya kuzaliwa kuna watu wanatamani kujua kama inawezekana labda umekula sana nani chumvi.
Chumvi. Of course kiasi chake chumvi nimekula, na ndio maana inapofika siku kama hii binafsi huwa namshukuru Mungu. Lakini naamini kila mtu ana namna yake ya kusherehekea siku hii hapa Lakini mimi huwa nafanya tofauti kidogo.
Sawa sawa. Ya kuzaliwa. Unafanya kitu gani?
Mimi yale mambo ya kumwagia na maji bwana, mimi huwa siyakubali sana, lakini ya ikiwezekana.
Unataka umwagiwe pesa?
Lakini pia mpaka umri ambao nimefikia sijai kuandaa party kwamba nisherehekee pamoja na watu wengi, kuwepo na keki, si vinywaji, si nini. Sijai kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mimi huwaga mfumo wangu wa kusherehekea siku kama hii, cha kwanza lazima nijitoe kwa ajili ya watu. Unajua nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya watu. Unajua kwa watu ambao tunafanya kazi kama hizi za waandishi wa habari, ni mtu ambaye amejitoa maisha kwa sababu ya watu wengine. Kwa hiyo mimi pia huwa naifurahia siku hii kwa kufanya mambo mazuri kwa jamii yangu, kwa maana kwamba kama mnavyojua wajibu wangu wa kuitetea jamii.
Yeah.
Yes.
Sawa, na nikienda kwenye maswali sasa moja kwa moja. Unajua kama ulivyosema wewe unasherehekea kwa namna hiyo, kuna wengine wanamwagiana maji. Labda kunakuwa na faida gani na hasara gani katika namna ambavyo watu husherehekea? Najua wewe ufanye hivyo, nataka tu tujibu hapa. Watu ambao labda wanamwagiana maji, wanapakazana matope, lakini ambao hawafanyi hivyo, lakini kuna wale ambao wanaweka party, watu wanajazana, wanakula, wanakunywa, faida ipo wapi na labda kuna hasara pia?
Ya mimi nadhani kila mtu ana wajibu wa kuchagua ni jinsi gani ambavyo anaweza kaadhimisha au kusherehekea siku hii, kwa sababu ni siku muhimu. Lakini mimi huwa nasema kwanza, tuseme mimi nimesimuliwa kwamba wewe umezaliwa siku fulani, siku ya kuzaliwa mimi siku, yani tuseme siwezi kuwa na uhakika, siwezi kuwa na uhakika kwamba ni siku hiyo.
Huikumbuki?
Kwa hata kama labda ikirudishwa nyuma, ikisogezwa mbele, mimi nakubaliana kwa sababu ni kama nimepewa story kwamba wewe umezaliwa siku fulani. Kwa hiyo kusherehekea labda kwa kumwagiwa maji, kama mtu anaridhaa, yani yeye mwenyewe anapenda, naona ni sahihi. Lakini kushtukizana kwamba unamwagiwa maji hujui chochote, kwa sababu Mwafrika naweza nikawa na simu yangu ya Kichina, hujaniandaa, hujanitaarifu, unanimwagia maji, niko na simu yangu itaharibika, maanake nimeshaingia kwenye hasara. Lakini kwa upande wa watu ambao wanafanya hivyo, mi nadhani wao wanafurahi kwa sababu pia wanakuwa wako pamoja na watu wengine, wanacheka, wanafurahi, wanakunywa na nini, ndio maana wanafanya hivyo. Na mimi ishai kunitokea siku moja. Unajua mimi nimepitia nafasi mbalimbali huko kwenye jamii na bado ninaweza kuwa na nafasi, lakini kipindi hicho nakumbuka niko pale Morogoro nikiwa ni mwenyekiti wa vijana kanisani, na wakati birthday inatokea ilikuwa tuko kwenye kambi ya vijana. Wakati tuko kwenye kambi ya vijana, basi kuna mmoja ambaye alijua kwamba jamaa leo ni birthday yake. Kwa hiyo aliandaa vijana wengine pale, akamwambia bwana fulani, ikifika jioni tunamfanyia 1 2 3. Umeona? Kwa mtazamaji atakuwa anaona picha jinsi ambavyo nilichafuliwa, ataona ikipita hapo. Bwana, mimi mara ghafla nashangaa watu washanizunguka, kaniambia bwana, leta simu tukushikie nini, tunajua wewe leo ni birthday yako.
Yeah.
Sasa nikaangalia kweli hiki kitu sijawahi kukifanya, lakini kwa sababu ya kucelebrate pamoja na wenzangu, ni vijana wangu wajisikie vizuri na mimi ni kiongozi wao.
Mm. Mm.
Nikasema oh, anyway, nikawapa simu wakanihifadhia.
Mm.
Mwisho wa siku nikamwagiwa maji pale, nikapakazwa matope pale nini.
Mm. Mm.
Lakini walifanya vile wakiwa wameshaniandalia mazingira mengine nini ya kuoga na kubadilisha nguo. Kwa baada ya pale ilikuwa ni kijioni jioni, nikachemshiwa maji pale pale kambini kanisani.
Mm. Mm.
Nikachukua maji yale nikaenda nikaoga, nikapaka mafuta vizuri. Baada ya hapo tukaendelea na ratiba zingine ambazo zilikuwa zinaendelea pale kanisani kwa jioni ile pale. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ana namna yake ya kucelebrate siku kama hii, lakini mimi nadhani masuala ya kumwagiana maji na kupakazana matope, wengine wanamwagiana soda, wengine wanamwagiana bia, sijui nini.
Mm. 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 Mm.
Kama yani muhusika mwenye siku yake ameridhia, mimi naona halina tatizo.
Amekubaliana nalo hilo swala. Sawa, na maswali yangu ambayo ni hayatozidi matano. La kwanza, labda ni kitu gani ambacho umekutana nacho kwenye kipindi chote cha huko nyuma mpaka kufikia leo ambacho ni kigumu sana, ambacho unasema hiki kwenye historia yangu ya maisha yote sitoweza kukisahau, lakini ukakiwini ukafika leo hapa.
Kitu cha kwanza yanaweza kaa yako mengi sana.
Mm.
Lakini kwa sababu umeniambia niseme kimoja, nitasema.
Kimoja kikubwa. Mm.
Japokuwa inawezekana vyote ni vikubwa, ila naomba nichague kimoja kwa sababu ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kutimiza ndoto zangu.
Mm. Mm. Mm.
Kikubwa naweza nikasema ni changamoto ambayo nilikutana nayo kipindi nasoma.
Mm.
Kipindi nasoma hususan kipindi cha chuo. Wakati nasoma chuo mimi nimesoma chuo cha private, unajua.
Mm.
Na private, tunaposema private ni pesa kwanza, alafu huduma ndio inafuata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna nyakati ambazo mimi nilizipitia, familia haikuwa vizuri kiuchumi na familia ilikuwa imesharidhia mimi nisiendelee na kusoma, nifanye mambo mengine, lakini kwa sababu ya kuipambania ndoto yangu nilizidi kupambana na ni kama sielewi nilimalizaje chuo, lakini watu ambao nilikuwa nasoma nao na malecturer na uongozi wa chuo ambao walikuwa wanajua maisha yangu nilimalizaje, wanaweza kuwa ni mashahidi wa hili.
Mm. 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 Mm.
Lakini naweza nikasema hili lilikuwa ni gumu zaidi, lilikuwa ni gumu sana kwa sababu pengine lingenisababishia nisitimize ndoto yangu, na inawezekana leo nisingekuwa hapa Simamia TV.
Mm. Mm.
Kwa hili naweza nikasema ni kubwa kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari, na mwisho wa siku changamoto hiyo nikakutana nayo, lakini namshukuru Mungu nilishinda, na leo hii kweli nimekuwa mwandishi na nashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kazi naipenda na ndio maana naifanya kwa moyo pia. Kama nilivyosema mwanzo kwamba nimejisacrifice kwa sababu ya watu wengine.
Mm. Mm. Jamii. Sawa, swali langu namba 2 ni kwamba wakati unasoma upo chuo sasa, wakati unamaliza ulishawahi kuwaza siku moja kwamba unaweza ukawa labda Simamia TV au kwenye media ambayo ipo katika mkoa huu wa Kagera?
Hapana.
Mm.
Kiukweli kusema kwamba ningefanya kazi Simamia TV haikuwa, sikuwahi kuliwaza. Kwanza Simamia TV nilikuwa sifahamu, lakini pia Kagera nilikuwa sijai kufika. Kwa ndoto yangu labda nilikuwa nafikiri pengine ningefanya kazi kwenye vyombo labda kwenye mikoa ambayo naweza nikahitaji, ambayo nilikuwa nikifikiria. Nilikuwa nikifikiria labda pengine ningefanya kazi Morogoro. Nilifikiria pia labda pengine ningefanya kazi pia mkoa wa Kigoma. Kwa sababu pia hizo sehemu nimewahi kufanya kazi na vyombo kadhaa kama kujitolea kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo niliamini kwamba labda kati ya hivyo vyombo kuna chombo ambacho kingeweza kunipa nafasi ya kufanya kazi. Lakini haikuwa hivyo, nilishia kujitolea na mwisho wa siku nikapata fursa ya kuja Kagera.
Sawa, swali langu la tatu. Nilitaka uishie hapo hapo. Ilikuwaje mpaka ukafika Simamia TV? Na kwa nini Simamia TV mpaka sasa?
Okay. Simamia TV kwanza ni media ambayo naweza nikasema ina muda mrefu kidogo. Ikiwa inafanya kazi zake tangu imeanzia Mbeya. Ofisi ikiwa Mbeya, baadaye ikajitanua, ofisi nyingine ikawepo Dar es Salaam, nadhani ofisi nyingine ikawepo Dodoma, lakini ofisi ikaja Ngara. Na kuja Ngara, CEO akaona kwamba Ngara iwe makao makuu. Kwa wakati Simamia TV inafungua ofisi Ngara, Mimi nilikuwepo nipo Ngara nikiwa naendelea na shughuli zingine, kwa sababu baada ya kumaliza chuo, unajua kujitolea kwenye media hizi au ukimaliza chuo na kujitolea, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwa sababu huwezi kujikimu. Unajua mwenyewe mazingira ya media zetu za Kitanzania ulivyo.
Inategemea unajitolea, unaambiwa kwa muda gani.
Ehe. Kwa mimi mazingira niliyafanya ya kujitolea nikiwa bado niko chuo. Kwa hiyo ilinipa experience ya kujua media ikoje na nini na nini na nini. Kwa baada ya kumaliza chuo nilisema no, siwezi kuingia kwenye media kwanza. Nitafute shughuli nyingine ya kufanya ambayo itakuwa inaniingizia kipato wakati nikisubiria wakati wa kupata nafasi ya kazi. To be honest, kipindi hicho wakati mimi nipo Ngara, nilikuwa nikifanya kazi za ujasiriamali kama machinga wa kawaida. Nadhani watu wa Kabanga, watu wa Ngara nzima, Benako, Rusumo na maeneo mengine ya Ngara, lakini pia Burundi, Kobero, kwenda mpaka Muyinga. Ni maeneo ambayo nilikuwa nikifanya shughuli zangu hizo za ujasiriamali. Wakati sasa naendelea na hizo shughuli, basi ndo nikatonywa na mtu, bwana, kuna TV imeanzishwa hapa. Wao walikuwa wanaamini ndo inaanza, lakini ofisi ndo ilikuwa inakuja kwa mara ya kwanza Ngara. Kwa hiyo mimi nikafika ofisini, nikaulizia Simamia TV inashughulika na nini na nini, na mtu anawezaje kupata nafasi na nini. Nikamwambia bwana, kwanza kwa vigezo ambavyo umetupa na experience ulionayo katika hii kazi, basi unaweza kufanya kazi na Simamia TV. Kwa hiyo ukawa mwanzo wa kuifahamu Simamia TV, na kama ulivyouliza nilikujaje Kagera, nilikuja nikiwa na shughuli zingine za kiujasiriamali.
Sawa, hilo lilikuwa ni swali la tatu, bado maswali mawili.
Ndio.
Swali langu la nne ni kwamba ni kitu gani ambacho cha tofauti umekutana nacho ambacho kipo hapa Simamia TV tofauti na media nyingine ambazo umewahi kupita?
Sitamani nikiweke wazi kwa sababu inawezekana wengine wakafikiri nawatamanisha au nawatambia au nini, lakini kitu ambacho nakiona Simamia TV ni TV ya online ambayo kiukweli katika utoaji wake wa maudhui inazingatia haki. Inazingatia haki kuanzia kwa wafanyakazi wake, wanapewa haki zao za msingi, na ndio maana mpaka leo nipo na sitarajii kutoka vile vile. Na pia kitu kingine ni kwamba katika utoaji wake wa huduma inajali sana jamii, hususan yule mtu wa chini, kwa sababu TV nyingi naweza nikasema zimewekeza katika maeneo ya mijini. Yani kama ni TV basi utakuta labda inaweka ofisi yake mkoani, yani sio wilayani. Na kama ikiweka wilayani basi nakaa pale makao makuu ya wilaya. Lakini Simamia TV ni tofauti. Simamia TV imesema ofisi yake makao makuu yawe sehemu ambayo ni katani, sehemu ambayo watu wengi wanaamini ni kama kijijini, na kwa sababu pia inadili zaidi kupaza sauti za watu wa chini, watu wa vijijini, basi na ofisi ikakaa kijijini, kwa sababu media zingine ukiziona kijijini basi kuna special case. Yani wameitwa bwana sehemu fulani kuna jambo fulani, lakini Simamia TV ni tofauti kwamba inaingia mtaani, vijijini, kuibua kero hata bila kuitwa.
Sawa, swali langu la tano na la mwisho, ni kitu gani ama jambo gani ambalo ungependa kushare na mtazamaji wa Simamia TV, lakini vile vile neno ambalo unaweza kumpa mtazamaji, lakini na kijana ambaye ana ndoto lakini anapitia magumu?
Nashukuru sana. Kwa mtazamaji wa Simamia TV nimwambie kwamba Simamia TV ipo kwa ajili ya kila mmoja. Awe tajiri, maskini au mwenye cheo, asiye na cheo, kiongozi, sio kiongozi, Simamia TV milango yake iko wazi kwa ajili ya mtu wa namna hiyo. Lakini pia inatoa fursa kwa vijana wenye vipaji kuweza kuonesha vipaji vyao. Kwa kuna mtu inawezekana amekata tamaa ya maisha kwa sababu tu ya mazingira, lakini nadhani anapokuja Simamia TV ni sehemu mojawapo ya kutangaza kile alicho nacho, ili kiwe brand, kiwe biashara, kiwe sehemu ya kutengeneza kipato. Lakini pia Simamia TV inatoa ushauri mbalimbali kwa vijana, iwe ni masuala ya kiuchumi, masuala ya kukuza vipawa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa Sishauri sana mtu kukata tamaa wakati kuna kila mtu amepewa kipaji chake, naweza nikasema cha kuweza kumfanya aweze kupata kipato. Kwa mfano kama mimi na wewe, naweza nikasema kipaji chetu ambacho tunacho cha kutangaza na kuandika kimetusaidia kutengeneza maisha yetu. Kwa kuna mwingine labda kipaji chake ni kuigiza, kuna mwingine kipaji chake ni kudansi, kuna mwingine kipaji chake ni kuchora, kuna mwingine kipaji chake ni kuchonga, kuna mwingine kipaji chake ni MC, kuna mwingine, yani kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo Simamia TV kama Simamia TV ni sehemu ambayo inatoa nafasi hiyo kwa watu mbalimbali bila kujali hali zao. Lakini hapo hapo cha kuongeza, kwa sababu naona kama ndo umemaliza maswali na naamini umemaliza kipindi, nipende kutoa shukrani za dhati kwa mtu yoyote ambaye amehusika kuweza kunifikisha hapa nilipo.
Yeah, tuko mwisho.
Wapo wengi ukweli, siwezi kumaliza kuwataja, labda nikitaja kwa uchache. Nikitaja kwa uchache, binafsi kuna watu ambao nianze kwanza kumshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo, kwa kuniongeza mwaka mwingine, kwa sababu ni mengi ambayo amenilinda ili kuweza kunifikisha hii. Kwangu mimi nasema leo nimeanza mwaka mpya, wakati wengine wakienda kuanza mwaka mpya tarehe 1 Januari. Mimi kwangu huwa mwaka mpya na uanza leo. Yaani mpaka sasa hivi tayari mimi nimeshaweka mipango ya maisha yangu katika mwaka mpya. Na namshukuru Mungu kwa sababu pia ameniwezesha mipango niliyoipanga katika mwaka huu ambao umepita. Naweza nikasema nimewin kwa asilimia kama 90. Kwa ambapo sikuwini kwa hiyo asilimia 10 mwaka uliopita, nahamisha napeleka kwenye mwaka mwingine. Na ndio maana huwa anashauri hata katika vipindi vingine ambavyo tumewahi kuvifanya hapa, ni vizuri mtu kujiwekea malengo na mipango kwa kuiandika, na mwaka unapopita awe na uhakika kwamba nimefikia asilimia yes.
Kipi nimefanya, kipi sikufanya.
Na kama kitu hukifanya basi unakisogeza mbele ili mpango mwingine.
Nifanye nini kwenye mpango mwingine.
Lakini niwashukuru pia wazazi. Wazazi wangu, baba na mama yangu, kwa kunileta duniani, kwa kunilea mpaka kufikia hapa nilipo. Lakini pia familia yangu kwa ujumla, kuna baba zangu wadogo ambao walishiriki kwa kiwango kikubwa sana, na walinisapoti kwa asilimia kubwa. Kwa baba zangu wadogo, bibi yangu pia, kwa sababu babu yangu mimi alitangulia mbele za haki mapema. Naweza nikasema aliondoka wakati mimi bado ni mdogo, au inawezekana sikumuona kabisa. Sipendi sana kufuatilia historia hiyo. Lakini bibi mpaka leo yupo, namshukuru sana. Lakini kuna baadhi ya watu ambao pia walishiriki kama nilivyosema kwenye changamoto zangu kipindi nasoma. Kuna watu ambao wanapatikana pale Ilala, Dar es Salaam, kanisa la ICC. Pale Ilala, naamini wamenielewa. Ni watu ambao wamesupport sana kunifikisha hapa nilipo, namshukuru Mungu. Lakini pia kwa walimu wangu wa chuo, malecturer ambao walinisupport na uongozi wa chuo nilichosoma kwa kuweza kunivumilia kwa changamoto ambazo nilikuwa nazo, hata nikiwa sina school fees nini au changamoto yoyote ile, walikuwa wako pamoja na mimi. Lakini pia nipende kumshukuru Mama Rashidi, bila kumsahau Mama Rashidi, naye alihakikisha kwamba nafika hapa nilipo. Kwa hiyo kiukweli kuna watu ambao wanaweza wakasema sijawataja hapa, lakini of course nisisahau pia kukushukuru Mwafrika kwa sababu umekuwa pamoja na mimi kwa mambo mengi sana mpaka hapa nilipofikia.
Sisi ni washikaji.
Kwa hiyo nipende kushukuru wote. Yaani ndio maana nitangulia mwanzo kusema yoyote aliyeshiriki kwa namna yoyote, kwa kidogo au kikubwa, kunifikisha hapa nilipo, namshukuru.
Wote.
Niseme tu kwamba naweza kuwa sina
Mbona sijamsikia mke hapo? Unataka kumaliza unaenda wapi?
ndo naelekea huko, mke anakuwa wa mwisho kwa sababu niko naye.
Twende. Sawa, twende.
Niko naye mpaka leo na ataendelea kuna nini.
Naomba umalizie.
Kwa hiyo niseme kwamba wale ambao sijawataja wasijisikie vibaya, lakini kwa kumalizia kabisa shukrani zangu za mwisho kabisa, nipende kumshukuru baby mama, mama watoto, my sweetheart, my baby. Sijui nisemeje, majina kama yote, ambaye alinikubali katika hali yangu.
Majina hayo.
Najua mke wangu alinikubali nikiwa bado sijaingia hata Simamia TV.
Alinivumilia hata kipindi, maana nilikuwa na relationship naye wakati niko chuo, alinivumilia.
Mm.
Tumefanya mengi of course. Yeye naweza nikasema pia ni sehemu mojawapo ya kunifanya nimekuwa hivi, na hata watu ambao wananitazama leo hawezi wakajua, lakini yeye anajua story yangu ya maisha kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Mm.
Namshukuru sana.
Mm.
Lakini pia nimshukuru mwanangu Miriam, kwa sababu naye ni sehemu mojawapo ya kutengeneza furaha yangu.
Mm.
Unajua ukiwa una stress huwezi kusurvive vizuri hata kwenye maisha.
Mm.
Kwa hiyo ananifanya au familia yangu niseme inanifanya nitabasamu hata ninapokuwa mbele ya mic, lakini pia hata ninapoenda mtaani kutatua au kuibua kero za wananchi, basi nikitoka nyumbani familia ikiwa iko vizuri, mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Kweli kweli kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimshukuru sana Mama Miriam, mke wangu kipenzi, kwa kuniweka sawa kila wakati, na maisha mengine yanaendelea kama hivi.
Mm.
Naamini nitaishi miaka mingi zaidi ili niendelee kutimiza yale makusudi au mapenzi ya Mungu kuniweka kwenye ardhi ya Ngara na kuniweka Simamia TV.
Mm. Sawa, mimi nikushukuru sana lakini najua kuna shukrani za mwisho zitaenda kwa boss CEO.
Ndo nilitaka nije huko.
Niliona kama umemaliza hivi una
Nilitaka nije huko. Ila nimshukuru sana Bwana CEO Baraka Bitario ukiwa pale Boston Marekani,
Mm. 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 USA.
USA, kwa kuniamini kwamba nafaa kuwa sehemu ya familia ya Simamia TV.
Mm. Mm.
Kiukweli siwezi kukulipa, lakini wewe unajua vile tunaishi mimi na wewe.
Mm. Mm.
Unaelewa kabisa kwamba Anko G unaishije naye. Kwa hiyo mambo mengine hayo ni ya kifamilia kama familia ya Simamia TV, lakini nisisahau kumshukuru mke wake.
Mm. Mm. Mm.
Mke wake, unajua mke wake ni sehemu pia ya familia ya Simamia TV.
Mm.
Na yeye ni mojawapo ya sehemu ya watu ambao wanatuamini kwa kitu tunachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani kupitia yeye, kupitia CEO Bwana Baraka Bitario, tunakuwa sawa, Simamia TV tunakuwa safe kabisa na kusonga mbele na kufanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo thank you my boss, thank you CEO, wanaita CEO.
CEO.
CEO. Sasa kuitamka kwa haraka inakuwa ni ila yeye kwa sababu ameishi sana Marekani, anaweza kuitamka haraka haraka.
Mm. Chief Executive Officer. Mm. Mm.
Ila mimi Mswahili bwana, ulimi wangu mzito.
Mm. Na Kiswahili ndio lugha yetu, kwa hiyo tukikosea kwenye lugha ambayo sio ya kwetu huwa hatuchekane. Mimi namshangaa sana mtu ambaye anamcheka mtu labda kaongea lugha ambayo sio ya kwake, anakuwa haipo sahihi.
Lakini Kiingereza tunakijua. Sema sasa kukiongea haraka haraka ndo tatizo.
Tunakifahamu kwa sababu cha kusoma na cha kuzaliwa nacho ni vitu viwili tofauti. Mimi nikushukuru sana Anko G na mtazamaji wetu, na mimi nimechukua muda wako mrefu, umemfahamu kwa ufupi, kwa sababu akisema aanze kuzungumza hapa A to Z, na hisi tunaweza tukazungumza mpaka kesho kutwa bila kulala wala kula na bado kipindi kisiishe.
Kabisa. Yes.
Huyu alikuwa ni Anko G ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na leo ndo kama hivyo ametoa shukrani kwa watu mbalimbali, lakini vile vile huku tulipo tuna ndugu na jamaa na marafiki wale ambao mara si wengine sisi wageni huku, lakini tumepata ndugu, tumepata baba huku huku, mama huku huku, wajomba sijui wadogo, madada, makaka. Kwa hiyo wote shukrani ziende kutoka kwa Anko G, lakini kwa niaba vile vile asante sana, endelea kufuatilia Simamia TV, kwani ni TV ambayo inakupa kitu ambacho huwezi kukipata sehemu yoyote. Sio kwamba Simamia TV ni media ya kwanza kuanzishwa Tanzania, hapana, ila kutokana na misingi na utaratibu tuliojiwekea. Endelea kutufuatilia.